Wakati wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakisubiria kwa hamu kipute cha uchaguzi mkuu kupulizwa, walau tungeangalia kwa uchache chimbuko la uchaguzi mkuu kikatiba. Katiba ya kwanza ya Tanganyika ya mwaka 1961 ilitokana na azimio la sheria ya uhuru iliyopitishwa katika bunge la Uingereza na kuletwa Tanganyika kama katiba ya awali. Katiba hii ilitengenezwa na Uingereza nchini Uingereza, lakini hata hivyo katiba hii ilikuwa na mapungufu kadhaa, kubwa ikiwa mambo mengi ya kutegemea kufanyiwa maamuzi kutoka nchini Uingereza chini ya malkia ambaye ndiye alikuwa mkuu wa nchi yetu. Lakini baada ya muda mchache kupita, katiba ya kudumu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianzishwa. Hii ilikuwa ni katiba ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii ilipatikana kupitia tume ya rais iliyokuwa na wajumbe 20 toka 10 kila upande wa Muungano na Zanzibar, ikiongozwa na Sheikh Thabiti Kombo na katibu wake akiwa ndugu Pius Msekwa. Tume hii ilianza na kazi ya kutunga katiba ya CCM ambayo ilizaliwa baada ya kuunganishwa vyama vya Tanganyika National Union pamoja na kile cha Afro Shirazi Party tarehe 5 Februari mwaka 1977. Katiba yenyewe ilijikita katika misingi mikuu mitatu ambayo ni urais wa kifalme, mfumo wa chama kimoja cha siasa na muundo wa serikali mbili. Katiba hii ilipitishwa na bunge maalum lililoteuliwa na rais kutokana na bunge la kawaida. Kwa ujumla, katiba ya mwaka 1977 imefanyiwa mabadiliko mara 14 tangu ilipopatikana. Miongoni mwa mabadiliko yaliyoweka historia ni mabadiliko ya 10. Mabadiliko haya yalikuja kuhamisha uchaguzi wa madiwani kuweza kufanyika pamoja na uchaguzi wa rais na wabunge. Pia mabadiliko haya yaliipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kusimamia chaguzi hizo. Lakini mabadiliko ya 11, mabadiliko haya yalikuja wakati nchi ikijitayarisha kwenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995. Mapendekezo ya mabadiliko haya yalitokana na ushauri wa tume ya Jaji Mark Bomani ambaye ilipendekeza kuwapo kwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgombea mwenza huyo angekuwa ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia hapo, rais wa Zanzibar aliacha kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini alibaki kwenye baraza la mawaziri kama mjumbe. Mabadiliko ya 12 yalipitishwa mwishoni mwa mwaka 1995 kabla ya bunge kuvunjwa rasmi na kuruhusu uchaguzi mkuu wa kwanza vyama vingi. Aidha, mabadiliko haya pia yaliweka kiapo kwa rais wa Jamhuri ya Muungano na makamu wake, bila kusahau waziri mkuu na rais wa Zanzibar kula kiapo cha kulinda muungano. Mabadiliko haya pia yaliweka ukomo wa rais kwa vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Mabadiliko ya 13 haya yalikuja baada ya uchaguzi wa kwanza vyama vingi nchini Tanzania. Kwanza kwa mara ya kwanza rais anaweza kuchaguliwa na kutangazwa mshindi kwa kupata kura zozote zile, ili mradi awe amezidi wengine. Kabla ya mabadiliko haya, mgombea urais asingeweza kutangazwa bila kupata angalau asilimia 51 ya kura zote zilizopigwa. Kwa sasa hoja ni wingi wa kura tu, na hivyo kuondoa uwezekano wa kura kurudiwa. Pia mabadiliko haya yalimpa rais uwezo wa kuteua Watanzania 10 kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano. Aidha, mabadiliko haya pia yaliongeza viti maalum vya wanawake kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20. Mabadiliko ya mwisho ni mabadiliko ya 14. Mabadiliko ya mwaka 2005 yaliongeza viti maalum kwa wanawake kutoka asilimia 20 hadi asilimia 30. Pia mabadiliko haya yaliweka bayana zaidi uhuru wa kuabudu, uhuru wa kushiriki na watu wengine, uhuru wa maoni na kujieleza na kuondoa vizuizi vyovyote vilivyokuwapo kwenye katiba. Kingine ni kwamba mabadiliko haya yaliweka utaratibu wa kuteua wabunge wa viti maalum vya wanawake kutegemeana na uwiano wa ushindi wa kila chama katika kura za bunge na majimbo. Na hivyo ni vipengele vichache vya kikatiba vinavyotupa ridhaa ya kuingia katika chaguzi za serikali. Nikutakie kila la heri katika majukumu ya kila siku. Ulikuwa nami katika makala hii Mbarak Khan kutoka Clouds Digital.